Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nilikuwa siti ya katikati, kwa hiyo sikuweza kuona mbele kuna nini, ila kilichotokea sisi nachokisoma kilichotokea ni dereva alikuwa kama anakwepa kitu kwa ghafla sana. Ile alivyokuwa anakwepa ndo akaenda kwenye karavati ile kingo za karavati ya kuingia sheli ya Tabasamu hapa, ile sijui in sijui out, unajua kuna in out na ni parefu kidogo kwenye in na out. Sasa tulivyoipiga ile karavati ile zege, lakini imepasuka yote. Sasa tukaingia mtaroni, hapo ndo tumeburuza mtaro, tumeuburuza, ikapiga tena gema la pili, ikalala ubavu wa dereva ule, ikatembea na ubavu kidogo, ikagonga karavati tena ile ya upande wa pili wa kutokea. Hapo ndo nadhani tukasimama kwa kugonga ile karavati, maana tuliendelea kuburuza. Sasa dereva hali yake kidogo mbaya, maana ule ulikita pale. So kuna watu wanaoshushiwa kufa hapo, sijui kama wamepona au wazima, ila ndio hivyo. Kama wazima ndo tutajua. Tuko bado hapa tunasikilizia. Ilikuwa almost saa 4 na dakika 20 na kitu kuelekea na nusu. Kwa mpaka sasa hivi tuko hapa bado tunasikilizia gari lilivutwa, tuangalie na utaratibu mwingine wa gari. Kwa hiyo lilivyolala ndio hivyo, kuna dogo mmoja akachomoka, mwingine akachomoka sijui wa mbele, mara ile natoka mimi nikawa mtu wa tatu kutoka dirishani kwa juu ile. Ndio tukaanza kuvuta watoto bana, watoto walikuwa ni wengi. Unajua shule, maana kama jamaa naye amevuta watoto wengi, maana kuna dogo mmoja alitoka akakimbia. Sisi tukabaki na mshikaji ndo tunavuta watu walioko ndani, watoto wale. Watoto wengi tumevuta, nimevuta watoto kama 12 hivi au zaidi. Na yule jamaa, wakina mama, wazee, kawaida tu ndio hivyo, unajua tena. Kwa hiyo ndio maana sikupata muda mrefu wa kupiga picha, sijui nini, nilianza na hiyo shughuli.